William Ruto, kuna kitu hapa nataka nikuulize. Hii mili imepatikana karibu 26 yenye imeenda kuzikwa kaunti ya Kericho. Sasa nataka mniambie, hii serikali si ya Uhuru Kenyatta. Hii serikali Matiang'i hayuko ndani. Hii serikali hakuna huyu mtu yeyote kwa serikali, ni nyinyi, wewe William Ruto, Cheruiyot akiwa senator, Kipchumba Murkomen akiwa waziri wa interior. Hii mili karibu 26 imepelekwa pale Kericho. Muhusika ni nani? Hii mili imetoka wapi? Ni nani ameua hawa watu wote karibu 26? Mko na security? So could it
We Wakenya, amkeni, ni kubaya. Usikie aje pale Kericho Mass Grave kulikuwa date 19 kulipatikana 14 bodies zikiwa zimezikwa huko kwa kaburi moja. Sasa jana, it was on Wednesday date 25, kulipatikana na more 33 more bodies, imagine, zilikuwa zimedampiwa pale. We, sijui 25 zilikuwa za watoto, alafu 8 zilikuwa za watu wazima.
Sasa nataka mniambie, hii serikali si ya Uhuru Kenyatta. Hii serikali Matiang'i hayuko ndani. Hii serikali hakuna huyu mtu yeyote kwa serikali, ni nyinyi, wewe William Ruto, Cheruiyot akiwa senator, Kipchumba Murkomen akiwa waziri wa interior. Hii mili karibu 26 imepelekwa pale Kericho, pale grave pale, mumeona iko hapa chini, you can check. Muhusika ni nani? Hii mili imetoka wapi? Ni nani ameua hawa watu wote karibu 26? Mko na security? So could this one now be a confirmation that mkisikia watu wakisema kuwa wakati ule mlikuwa kwa government, Kipchumba alikuwa leader of majority, William Ruto ulikuwa deputy president, River Yala ikifanyika. Sasa Matiang'i hayuko kwa mambo ya hii serikali, is not part of this government, lakini kumetokea more killings na mili imepelekwa pale Kericho kwa Senator Cheruiyot, kaunti yake. Cheruiyot ambaye ni senator Kericho County, miili imepatikana imeenda kuzikwa pale Kericho County. Hii miili inasemekana imetoka Kisii. So nyinyi ndio mko na security, Kipchumba Murkomen, Mkale. Vile vile kuna DCI, ma CID wako, mko na wao, wako kwa rada yenyu. Ruto, you are the president. Where is the source? Who killed these people? Who transported them to Kericho? Who buried them? Tunataka hayo majibu kwanza before tuongee River Yala. Sasa ijibiwe kwanza hii yenye tunaona hapa saa hii.
Guys, nawauliza, ule jamaa mwenye ilisemekana alikuwa anaua Wakenya na kuwadump huko Kware Pipeline, Kware Pipeline Embakasi, huyo jamaa alikuwa ameshikwa, alafu tukaambiwa alitoroka. Si ndio nawauliza, kwani huyo jamaa inaweza kuwa ni yeye tena ameenda kuua watu huko Kericho County? Nilisikia hao watu walikuwa sijui wametoka kaunti gani, ati wakakuja kuzikwa hapo. Nikajiuliza, kwani hiyo kaunti haina inaitangwa haina mochari? We, ni kafara watu wanatolewa ama ni organ harvesting ama what is happening? Hii Wakenya na watu hawataki tukiongelelea hii story. Even the politicians, they don't want us to talk about it. Mpaka nauliza, kwani watu wamekuwa mende eti wanauliwa hivyo? Imagine watu wangapi? One, two, watu 33 men wamepatikana Kericho mass grave.
Kericho Mass Grave hapo Kericho karibu na town. We, Wakenya tunaelekea wapi? Na bado 2027 haijafika. Mnakumbuka vile watu waliuliwa na kutupwa huko Kware Pipeline Embakasi kweli? Hiyo kitu mliichukulia tu slightly. Ni kama ni mende tu ziliuliwa. Saa hii tena watu wako huko Kericho. You are not even bothering.
Kuanzia leo msishinde mkiwekelea Matiang'i mambo ya River Yala. Ukweli itafichuka hivi karibuni. Who was responsible in those killings in River Yala and dumping the bodies there? So you must also answer what's happening in Kericho. That's the truth of the matter. Hii mambo ya Tuju nimeona ni kama ni kudivert watu wasiongelee story ya Kericho. So jibu hiyo swali. Tunataka kuelewa what's happening in Kericho. It's important. Sisi ni Wakenya na tunafaa kujua hiyo haki. Hawa Wakenya wenzetu wamekufa wakazikwa pale usiku ni akina nani hawa? This is equivalent to River Yala. And you were in the system 2022 River Yala ikifanyika kutoka hapo nyuma zikifanyika. So you people, you could be knowing more. So there's something we must understand. Ama God is trying to reveal something. Eventually it will come out. Wait, you are going to confirm this. Wait for the next episode.
Najiuliza, family yenye imepoteza watu wameenda kushtaki. Haki ya Mungu inauma. Alafu nawauliza, why is it that watoto ndio wengi? Mnakumbuka wakati ambao Mackenzie alikuwa amezika watu pale, alizika watu 489 na akashtakiwa akashikwa. Na tukaambiwa mwenye Shakahola sio Mackenzie. Mwenye Shakahola ako State House. Mnakumbuka vizuri tukiambiwa na Uhuru. Na guys, wacheni niwaambie. Watoto wamefanya nini na watoto wako innocent? Like kids are innocent, why kill them? Simpambane na watu wakubwa wakubwa. Ama mumeambiwa mtoe ni fresh damu zenye zinatakikana. Haki saa zingine nasikianga uchungu sana. Hata wenye wanauanga watu hii Kenya, siku moja watakuja kuuliwa ama wakufe. May that blood hunt them mpaka wakufe pia wao. Na wakufe a very painful death. Guys, imagine kuua watu bure innocently. Hata mtu kama amekufanyia nini? Does it mean ni watu 33 wamekufanyia makosa mpaka unaenda kuwaua? Alafu ile kitu inanishangaza we, mimi sitaki kuongea sana, lakini kumbukeni Mackenzie wakati ambao alikuwa anashikwa alisema he is innocent. Ni kama alikuwa anatumika kama scapegoat. Halafu akatuambia na bado kitawaramba. Now see what is happening. Shakahola ingine si iko huko Kericho, wa Kenya simuamke. Hakuna mtu anaongelelea hii kitu. Hakuna media zenye zina sahii wameanza kukatazana huko. Hata kama ni watu watatu manzi, na niwaulize, mnakumbuka wale watoto walichomekanga Endarasha Academy? Alafu tukaambiwa oh, mara wamepotea, mili zimepotea, mara kuna wengine walitoroka, mara tukaambiwa kuna wengine walitorokea Uganda. Mnakumbuka hiyo story? Lakini haiwezi kuwa ni hao watoto wa Endarasha juu hizo mili zilikuwa fresh. Oh my gosh, Mungu wangu tumekukosea wapi? Mvua imenyesha, watu wamebebwa na maji, watoto wamebebwa na maji, mali za watu zimeenda na maji, magari za watu zimeenda na maji, maji imebomoa manyumba za watu, wamebaki homeless. Yaani Mungu wangu tumekosea wapi? Angalia vile watu wetu wameuliwa pale. Mungu wangu jamani, tumekukosea wapi? Ni uchungu sana guys. These are your sisters and your brothers. Na sijui kama walifanya investigation wakaona kama kulikuwa na all of the body parts. Uwi. Kai mwadhani.
Watoto wako innocent, wanaitishwa nini? Watoto 25 wakiwa wamekufa guys, si ni watoto wengi? Si ni watoto wengi jamani? Hao watoto wazazi wao wanawatafuta hawawaoni. Haki ya Mungu, unasikia wakisema ni kama walibebwa na maji, na si maji, waliuliwa. Oh my gosh, Mungu wangu, may God intervene. Oh my gosh, may you fight for us Kenyans. Hata utapata wazazi wengine wako Saudi Arabia, wengine wako Qatar, wanatesekea huko, alafu uchukue mtoto wake umuue. Haki ya Mungu, si umemumaliza? Uwi, machozi ya Wakenya haiendi bure. Remember, tears are the most expensive liquid in this planet Earth. Oh my gosh. We, na bado 2027 haijafika guys, ile yenye watu wanauliwangwa. Hamwezi kuniambia hao watoto waliuliwa wakati wa maandamano. Imagine, mbona Kenya kuna mauaji mengi? Ni nini inaendelea? Ni nini inaendelea watu wangu? Hmm? Mungu tuhurumie na utusamehe makosa yetu na utufunike na damu ya mwanao Yesu Kristo. Na silaha yeyote itakayotumwa kinyume na cha maisha yetu ikaweze kushindwa katika jina la Yesu. Oh my gosh. Tumepitia sana, tumelia ya kutosha Baba yetu. Sikia kilio chetu, tupanguze machozi yetu Baba yetu. Aish. Ama hao watoto walikuwa wametolewa tu church fulani. Mimi hizi makanisa sasa hizi naziogopa sana. Kama hiyo ya Mackenzie ilikuwa church bado. Haki ya Mungu, kuna mahali nimeona Pastor Ezekiel amekuwa exposed akiwa na Pastor Awor. Ebu hata wacha nikate hii video niende moja kwa moja nikawafanyie hiyo video. Ni kubaya ndio muache kwenda makanisa zenye munapata tu ati juu mnapewa maunga, mnapewa sijui mapesa, sijui mnapewa. Think twice before when the deal is too good, think twice. Mutaamuka Wakenya.